Wadau wa elimu katika wilaya za Magu na Misungwi mkoani Mwanza wameonyesha kutoridhishwa na utendaji kazi wa vituo vya walimu kutokana na baadhi ya kutokufunguliwa kwa wakati na vingine kutokutoa taarifa za mapato na matumizi tangu kuanzishwa kwake zaidi ya miaka 3 iliyopita.
Vituo hivyo vimejengwa kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la Aid and Action kwa kushirikiana na wanajamii na baadhi yake kuwekewa vifaa vya tehama ili visaidie kutoa huduma endelevu katika maeneo ya vijijini.
Katika maeneo ya vijijini, vituo hivi vimekuwa msaada kwa wanafunzi wa ngazi zote na wanajamii wenye nia ya kujiendeleza kwa kuwa vina hazina ya vitabu na vinachukua jukumu la maktaba kuhudumia jamii.
Pamoja na umuhimu huo, baadhi ya waratibu wa vituo hivyo wananyoshewa vidole kwa kutokuwa na wabunifu ili kuviendeleza zaidi, huku wengine wakishindwa kuvifungua kwa muda wote na hivyo kutotimiza lengo lake. Katika kikao cha kutathmini shughuli za shirika la Aid and Action katika wilaya za Magu na Misungwi, baadhi ya maafisa elimu wanapendekeza kuundwa upya kwa bodi zake ili zitumike kuwabana waratibu wasiowajibika.
Kwa sababu mimi siamini kama kuna ni rahisi kwa TRC coordinator kama alichokisema mzee Mafuru kimetokea Mkula. TRC coordinator ana mwezi au wiki 3 hajawahi kufika pale, wakati ana bodi, ana kamati ya TRC ambayo iko active. Hiki kitu hakiwezekani. Tutamlaumu sana mwajiri, lakini mwajiri kidogo maeneo yake ni makubwa sana. Huyu TRC anawajibika kwenye ile kamati. Kwa tungekuwa na mwenyekiti active mule angesema hapana, katibu wangu anakwenda sivyo.
Viongozi wote waratibu wote wa TRC kutokuwa wabunifu. Hilo ni tatizo kubwa ambalo tulionao hata pale pale Misungwi. Hata kile kituo chetu cha pale Misungwi ambacho mwanzoni kilionekana kuwa active, sasa hivi kimeanza kuwa dormant na kuonekana kwamba hakifai.
Walikuja watu hapo wakasema sisi TRC sasa tunawapa pesa, endesheni kwa pesa. Sisemi mradi ule ulikuwa mbaya, lakini kiasi fulani wali mindset zilibadilika kuanzia pale. CSPD wale wakasema sasa, wakajaza mamilioni kwenye TRC. Watu wakaanza kuwa na hoja tu kwamba sasa mpaka tupate hela ndio tufanye nini? Tufanye kazi. Bila hela, na bahati mbaya watu walikuwa muda mfupi tu wakafeza out. Tukabaki hivi hivi.
Pamoja na hali hiyo, baadhi ya waratibu wa vituo hivyo wanalalamika kutokuwa na bajeti za kuendesha shughuli zao na hivyo kuwepo ugumu wa kusoma mapato na matumizi.
Afisa miradi wa shirika hilo Bwana Michael Kasmir amesema amejenga vituo vya walimu 12 katika wilaya ya Magu na 9 wilayani Misungwi, ambapo wako katika hatua za mwisho kumaliza mradi huo ndani ya mwaka huu.
Sina haya. TRC haina budget yoyote, mimi tangia nikae pale. Sije kusikia hata ile budget kwamba TRC tuandae budget tulete huku kwamba tutapewa hata kwa baada ya miezi mingapi ili tuendeshe, hamna. Tuendeshe wenyewe. Mimi niko.
Je, katika ile agreement halmashauri ilitakiwa kufanya nini ili vituo vya TRC vio kweli ni vituo ambavyo vinaweza kujiendesha? Na kama ni hivyo, kama katika agreement ilikuwa halmashauri ifanye 1, 2, 3, je, imefanya nini katika hilo? Na baada ya hapo sasa vile vile ndio tunakuja tunaona kwamba je, TRC kama TRC coordinators, je, wajibu wake ni upi?
Hiyo tunaiacha kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na halmashauri hizi mbili. Kwa hiyo tunaikabidhi sasa halmashauri kwa maana serikali, ili yenyewe iweze kuona kwa jinsi gani itakafanya huu mradi uwe endelevu, kwa maana kwamba kuzidi kuvijengea uwezo, kuwajengea uwezo wale waratibu wa vituo, kuweza kuwasaidia katika kuwatengea bajeti ili waweze kufanya vile vituo vizidi kuendelea, kwa maana kwamba kuna vitabu vitakuwa vinachakaa, kuna kompyuta zitakuwa zinaharibika na solar power zingine labda zitakuwa zinaharibika. Sasa wao kama wao binafsi waratibu hawawezi kumudu hivyo.
Vituo vya walimu vilivyo mbali na umeme wa TANESCO vimewekewa umeme wa jua ili kusaidia shughuli za kijamii maeneo hayo.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa yetu ya habari, ili kuwa na maisha bora kwa Watanzania, askofu wa kanisa la Afrika AICT Bishop Daniel Nungwana jimbo la Mwanza ameiasa jamii ya Kitanzania kutokuwa tegemezi na badala yake kutafuta mbadala wa kujikwamua kiuchumi kwa kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Askofu Nugwana ameyasema hayo katika hafla fupi ya harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa la AIC lililopo katika eneo la Butimba jijini Mwanza.
Akisisitiza juu ya watu wanaotegemea misaada, amesema maisha kama hayo ndio yanayopelekea Watanzania wengi kuwa katika hali ya umasikini.
Ni mdudu mbaya katika taifa, ni mdudu mbaya katika kanisa, ni mdudu mbaya katika familia yoyote. Tegemezi. Makanisa yote yaliyo naswa na mdudu tegemezi utayaona yamedumaa kimaendeleo, hayasituki, hayachangamkii tena ya maendeleo. Ogopa sana misaada miepesi miepesi isiyokuwezesha kujitegemea. Na ukiwa na rafiki yako anakuletea misaada tu na hakusaidie kwamba jitegemee, huyo anakuandaa kuwa omba omba maishani.
Nungwana amesema hivi sasa kila mtu anapaswa kutambua rasilimali zinazomzunguka katika eneo lake na kuanza safari ya kujikwamua kutoka katika hali ya umaskini.
Hafla hiyo fupi iliyofuata baada ya ibada ya Jumapili iliambatana na nyimbo maalum toka katika kwaya ya kanisa hilo.
Na mtazamaji, baada ya ujumbe ufuatao tutakuletea habari za biashara na uchumi. Endelea kuwa nasi.
You are watching Star TV.